ITV ilifika katika mtaa wa Msisiri A na kujionea jinsi wapangaji hao walivyotupiwa vitu vyao nje, huku nyumba waliokuwa wakiishi ikidaiwa kuvunjwa na mabaunsa kutoka kampuni moja ya udalali, ambapo katika mahojiano na wapangaji hao wamesema hawakutendewa haki kuondolewa katika nyumba bila kupewa notisi, huku mmoja wa afisa polisi akieleza ujio wao katika eneo hilo pamoja na majirani wakieleza dukuduku zao.
Kwanza hata nguo za watoto wangu wa shule leo sijaziona na hawajaenda shule mpaka leo, mpaka sasa hivi. Limeniathiri kwa hivyo, na pia vitu vyangu kwenye kabati vimepotea, leseni ya mume wangu ya gari imepotea. Hela nilizokuwa nimeweka kwenye kabati zimepotea kwa sababu nguo wameenda tu wakazifurumusha wakatoa.
Hili zoezi kwa kweli sio siri, limetuathiri. Kitu cha kwanza amekuja kutuhamisha sisi ghafla bila kutupa notice au bila kutupa taarifa. Wangetupa taarifa hata angalau siku 5 au kesho kutwa yake, tungejua jinsi gani tujipange.
Polisi wamefika hapa baada ya kupata taarifa kutoka kwa wananchi kwamba kuna watu wametolewa kwenye nyumba tangu jana na kampuni moja ya udalali ambayo hata hivyo bado hatujafahamu jina lake ni lipi. Sasa wale waliotolewa kwenye nyumba wako nje, lakini wananchi wanapinga kwamba mtendaji wa serikali ya mtaa wa eneo hili ambaye tumempigia simu anakuja, wanapinga kwamba ameshirikiana na hao madalali kuwatoa pasipo uhalali.
Baada ya kuvunja nyumba hiyo, kikao kilifanyika katika ofisi za mtendaji wa mtaa huo, ambapo viongozi wote wa mtaa huo kwa kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na diwani wa kata hiyo walifikia maamuzi ambayo wananchi walitoa kuwa hawamtaki afisa mtendaji wa mtaa huo Bi Agnes Morio kutokana na sababu mbalimbali kama wanavyoeleza.
Tabia yake na vitendo vyake vinarudisha nyuma maendeleo ya mtaa wetu. Mahakimu wa mtaa huu ni wananchi. Wananchi hawataki. Sasa ni nani mwingine ataingilia hapo? Mimi nimechaguliwa na wananchi na hawa ndio wadau wangu. Huyu mama humu ndani, basi mwisho leo.
Bwana huyu mtendaji wetu kwa kweli simtaki. Kwanza sina imani naye, nadhani mimi na wenzangu wote. Haya majina yote haya yote tumeorozesha, hatuna imani naye. Sasa sijui kama wakiendelea kumweka hapa atafanya kazi na
Ndio ameshatolewa, diwani kashasema natoka.
anapenda sana rushwa.
Afisa mtendaji huyo alipoulizwa alionyesha kukataa kushiriki kuondoa wapangaji hao licha ya viongozi wenzake kuonyesha kuchoshwa na tabia yake, huku diwani wa kata ya Mwananyamala Bwana Songoro Mnyonge akithibitisha kuwa afisa mtendaji huyo anaondolewa katika ofisi hiyo.
Mwenyekiti anakiri kwamba wewe umehusika.
Sina sasa, nimehusikaje mimi mahakama? Wamehusika mahakama, sio mimi.
Mahakama haiwezi kuja ikamvunjia mtu bila kushirikiana na viongozi wa eneo ile.
Sisi serikali tunasimamia document, nimekuambia.
Kwa hivyo document ulipewa.
Hiyo unayosema wewe sina, nazo nyingine za mahakama mimi.
Sasa za mahakama ziko wapi hizo ulizopewa?
Kwa hiyo unataka nikupe au? Nikupe wewe?
Nimesema hiyo ni changamoto. Mimi ninaahidi wananchi kwamba amekuja hapa kufanya kazi ya serikali, lakini kwa kushirikiana na wananchi. Kwa kuwa wananchi wameshaiona hiyo kasoro, sisi tutakachokifanya ni kumuondoa hapa na kuangalia nini tutakifanya siku zijazo.
Mtazamaji, ni baadhi ya wapangaji pamoja na majirani ambao wamelizunguka nyumba namba 647 eneo la Mwananyamala, mtaa wa Msisiri Hei, ambao kwa sasa hawana pa kuishi baada ya vitu vyao kutolewa nje na kisha nyumba waliokuwa wakiishi kuvunjwa, ikidaiwa waliovunja wametumwa na Bi Fatuma Antoni. Kutoka mtaa wa Msisiri A Mwananyamala jijini Dar es Salaam, Samaela, ITV.